Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, leo katika nasaha yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutakumbushana nasaha ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimweleza Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Wakati akimweleza nasaha hii, Abdullah ibn Abbas alikuwa bado ni kijana mdogo, na hadithi hii, nasaha hizi utazikuta katika Sunanu Tirmidhi, ameziandika al-Imamu Tirmidhi katika sunani yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Abdullah ibn Abbas, ikiwa ndiyo sisi umma anatufahamisha na kutuelimisha, akamwambia wa'lam, tambua ewe Abdullah ibn Abbas, anna al-ummata, kwamba umma wote, watu wote, lau jitamaat ala an yanfa'uka bishai'in, endapo watakusanyika kwa lengo la kukunufaisha wewe na jambo lolote lile, endapo watu watakusanyika wakasema ya kwamba tunataka tumnufaishe mtu fulani, lam yanfa'uka, hawawezi kukunufaisha, illa bishai'in qad katabahu Allahu lak, isipokuwa utanufaika kwa lile jambo ambalo tayari Allah kishaandika. Yule yeyote ambaye anakusudia kukufanya wewe ufanikiwe hawezi akafanikiwa katika hilo, isipokuwa kama Allah subhanahu wa ta'ala kaandika hivyo. Kwa hiyo asijitokeze mtu akasema ya kwamba katika mafanikio yako mimi ndio sababu, mimi ndio nimechangia mchango mkubwa. Hapana, bali Allah tayari kishaandika. Wewe ulikuwa ni njia tu, ulikuwa ni sehemu ya kupitia, lakini kila jambo tayari Allah kishaliandika. Pia Mtume akamwambia Abdullah ibn Abbas kwamba wa in ijtamau, hata wa watu wakikusanyika wakakaa mashura, wakakaa groups, wakafanya nini? Ala an yadhuruka bishaiin, ili wakudhuru wewe kwa jambo lolote. Wamepanga mipango yao, wamekaa vikao, wakudhuru, usipate maendeleo, usipige hatua, urudi nyuma, usifanikiwe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia lam yadhuruka, hawawezi kufikia hilo, illa bishaiin qad katabahu Allahu alayka, isipokuwa watafanikiwa kwa jambo ambalo Mungu kishaliandika. Kwa hiyo asijitokeze mtu akajifanya mjanja sana akasema ya kwamba huyu jamaa amepatwa na hili, ni mimi hapa. Hakuna. Imani inasema ya kwamba unatakiwa uamini ya kwamba kila kitu Allah kisha kiandika tayari, isipokuwa endapo yeye atakuwa ni sehemu au ni njia, basi Mungu alipanga awe yeye, na hata usingekuwa wewe kuwa njia mafanikio yake, angekuwa mtu mwingine. Usingekuwa wewe kuwa njia ya yeye kufikia hatua hiyo, basi Allah angemteua mtu mwingine. Kwa hiyo tutambue ya kwamba kila jambo linalokukuta ni Allah tabaraka wa taala kisha lipanga na kuliandika. Mafanikio yako, hatua ulizozipiga, sehemu uliyofikia katika maisha, hapo ulipo, tambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye kakufikisha hapo. Asijitokeze mtu na kujifanya mbabe na kusema ya kwamba unamuona fulani, bila mimi asingefikia pale, unaona mafanikio yale, bila mimi asingefikia pale, mchango ule ni mimi, kitu kile ni mimi. Hapana, tambua ya kwamba wewe si lolote, bali Allah kakutumia kama vile vile angewatumia watu wengine. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuyasikize mazuri na tuyafanyie kazi na tuwe wapole kwa kushukuru neema za Allah tabaraka wa taala. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa jazakumullahu khairan.